Zungumza na mgeni wetu ambaye ameingia ndani ya studio hapa, Dr. Omari Chilo, yeye ni rais wa Tanzania Health Summit, mkutano mkubwa kabisa wa kiafya unaofanyika Tanzania. Huu ni mkutano wa 11. Bwana Chilo, rais, karibu sana. Sogelea microphone hii.
Nashukuru sana.
Mkutano huu utafanyika kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 Oktoba, mitaa ya Fumba kule Zanzibar. Karibu sana. Kwanza kabisa tuzungumzie, najua kuna kauli mbiu na kila kitu, lakini kwa nini hasa uliamua kuja na mkutano kama huu mkubwa kabisa katika sekta hii ya afya?
Nashukuru. Tanzania Summit ni mawazo yalikuja mwaka 2013. Ni mawazo baada ya kuona kwamba kuna mikutano mingi ya afya, lakini mikutano mingi ambayo inafanyika ni mikutano ya association. Kulikuwa hakuna mkutano ambao unaleta wadau wote kabisa kwa pamoja, kwa sababu sekta ya afya ni na vipengele mbalimbali, kwa maana ya vina madaktari, vina manesi, vina watu wa labu, vina watu wa public health, vina watu wa kutengeneza madawa. Kwa hiyo watu wote hawa ni muhimu kukutana kwa pamoja, kwa sababu sekta ya afya haiwezi kugawanyika, kila mtu akawa na kipengele chake.
Kwa hiyo ni pana sana. Kwa hiyo watu zaidi ya 1000 wanakutana. Mnakaa pale mnazungumza nini?
Watu zaidi ya 1500.
Hatari sana.
Afya bado ina changamoto nyingi, na vile vile kuna maendeleo ambayo yameshafanyika.
Sikusikii vizuri bwana.
Asante. Yes, afya ni ina changamoto nyingi sana, na wadau ambao wanakutana hapo 1500 wanatoka katika mifumo tofauti, kwa maana ya professional.
Na nje, wanatoka nje ya nchi yao, wanatoka Tanzania peke yake hao?
Tuna watu zaidi ya 150 wanatoka nje ya nchi, nchi zaidi ya 20. Kwa hiyo umeona ni kwamba ni muhimu kukutana kwa wadau wa sekta afya kwa ajili ya kupeana habari, kuona kuna updates gani, kuna policy gani zinafanya kazi, na ndio maana sisi Tanzania Summit angalikuwa ni local, lakini tunawalika watu wengi sana kutoka bara la Afrika na Ulaya vile vile, ili kuweza kujifunza wenzetu wanafanya nini, wamepiga hatua wapi, changamoto zao, na kushare vitu ambavyo tunafanya sisi kwa ajili ya kupata majawabu ambayo yanaweza kusaidia kusukuma gurudumu hili la afya.
Kwa hiyo mnazungumzia labda ugunduzi wa dawa mpya, mnazungumzia mradhi magonjwa mapya na jinsi ya kuyatibu, sio?
Ndio, tunazungumza vitu vingi sana, lakini kauli mbiu ya mwaka huu ni kuhusiana na kwa kiasi gani private sector, sekta binafsi inaweza ikashirikiana na sekta za umma kuweza kusaidia sekta ya afya.
Sekta binafsi.
Kuna mifano mingi ambayo imeonyesha chanya, ikiwemo Zanzibar pia washaanza kufanya real private sector na public sector kuweza kuungana katika sekta ya afya, kwa sababu sekta ya afya inaonekana ni sekta ya huduma, tofauti na sekta nyingine ambazo tayari zina, tunasema ile sekta binafsi na sekta za umma zimeshaungana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano sekta ya madini, sekta ya kilimo, lakini sekta ya afya iko nyuma sana kwenye kuweza kuwa engage watu wa binafsi kuweza kuhudumia umma kwa karibu zaidi.
Sekta binafsi bila shaka yote wanataka faida wao. Mnavyohusisha kwenye kazi kama hizi, mnazingatia jambo hilo kuhakikisha kwamba sisi wagonjwa hatuumii sana, maana mkileta sekta watu watakuwa wafikiria zaidi faida.
Ni kweli sekta ya binafsi mara nyingi naangalia vile vile uwepo wa kupata cha zaidi kwa ajili ya kuweza kusimamia, lakini kuna mifumo mbalimbali ya kuungana na sekta binafsi na sekta za umma kuweza kufanya vitu vyote vikaendelea. That's possible, na imeshaanza kutokea toka mwaka 1980 nchini Uingereza, zimeshafanya trials na zinaendelea hizo duniani sasa hivi. Na sera ya Tanzania vile vile, pamoja na mifumo ambayo sasa hivi ipo pamoja na plan ambazo zipo ni kusupport private sector kuweza kuleta ujuzi, lakini vile vile kuleta teknolojia na kufanya vitu vile viende vya haraka. Kwa mfano, Zanzibar wameshaanza kuingiza sekta za binafsi katika kutoa service za maabara za sekta katika hospitali za umma. Kwa hiyo ni mojawapo ya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Lakini vile kuna utoaji wa madaktari kuja, kuna service nyingine ambazo kwa mfano administration, tunafahamu kwamba sekta binafsi zina speed sana za mambo ya innovation.
Kwa hiyo ni vizuri tukatoa fursa katika sekta binafsi kuweza kupenetrate kwenye sekta za umma. Tusiogope sana hela, lakini efficiency ni muhimu zaidi na quality ya mambo ya afya pia ni muhimu zaidi.
Umezungumzia hapo kwa sababu katika mstari wako wa kauli mbiu ya mwaka huu ni hiyo unaita huduma yenye ubora ya kiafya. Tunaupataje huo ubora? Na hasa tukiangalia katika maeneo yetu hasa ambayo yako vijijini huko.
Vijijini.
Ubora wa afya ni mifumo inatakiwa iweze kuimarika. Mifumo ambayo kwanza kabisa kuna sehemu mbalimbali za kuangalia ubora wa afya. Tunaangalia kwanza kwa watendaji wenyewe wa afya. Je, wanazingatia yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kwa mgonjwa? Kwa mfano ucheleweshaji wa mtu kupata huduma. Tumesikia kuna kesi nyingi za mama kujifungua chini ya simenti na sehemu nyingine ambazo sio sahihi. Kwa hiyo tunaangalia uzembe. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo inaweza kucontrol uzembe wa mtu. Lakini vile tunaangalia vile issue ya elimu ambayo tunatoa. Je, elimu ambayo tunatoa iko sahihi kwa maana ya kuweza kutoa huduma stahiki kwa wananchi? Na huduma quality sio tu lazima mtu awe kijijini au la. Sehemu yote anaweza kutoa quality of care. Kwa mfano kuna hata kuweza watu kunawa mikono, ni kuanzisha kuwa na maji safi katika hospitali za binafsi na za umma. Maji safi yenyewe tayari unaweza kuongeza quality ya healthcare. Na jinsi ya kumhudumia mgonjwa, customer care, vyote hivi vina add kwenye quality of healthcare.
Matokeo ya mkutano huu huwa yanakwenda wapi, na kama kuna vitu dosari mmeziona, nani anazifanyia utekelezaji, nani anabebeshwa jukumu la kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo zimejitokeza zinapatiwa ufumbuzi?
Toka tuanze sisi Tanzania Summit tumekuwa ni mstari wa mbele kwanza kabisa ku advocate afya njema na upatikanaji wa huduma kwa watu ambao wako vijijini. Lakini majumuisho haya ya mikutano ni mapendekezo ya wadau mbalimbali. Unafahamu kwamba ni mkutano ambao ni mkubwa, unahusisha wadau wengi wa private. Sisi tuna promote sana vile private engagement. Kwa hiyo yale mawazo sisi tunapeleka kwanza kwa wadau wote ambao wamehudhuria, lakini pili tunapeleka Wizara ya Afya. Kingine tunatoa mapendekezo yetu katika vikao vingine vya wizara pamoja na TAMISEMI kwamba haya ni mapendekezo ya wadau katika sekta ya afya, na tunashukuru Mungu baadhi of them yanaweza kaingia katika mifumo na plani za wizara.
Mnaofuatilia vipi utekelezaji wa hayo mapendekezo?
Sisi kama mkutano tuna limitation zetu. Kuna kazi ambazo wizara inabidi ifanye, iangalie kimfumo, lakini sisi kama sisi tunaweza tu kupata majawabu tukiomba kwamba hichi kitu kimefikia wapi au labda kitu hichi kimefikia wapi na kupata matokeo. Kwa sisi ni mchango mmoja wapo wa mambo ambayo yanaendelea katika sekta ya afya. Kwa hiyo matokeo haya ni tunasema ni additional points, kwa maana ya tuna add kwenye vitu ambavyo vinafanyika katika Wizara ya Afya na wadau wa katika sekta ya afya. Kwa hiyo kuya track haya maendeleo sisi pia tunaulizia, tunafanya mikongamano, tunaangalia tumefikia wapi. Inawezekana ni vigumu zaidi kutoa takwimu sahihi kutokana kwa sababu ya sisi pia ni mojawapo wadau ambao tunafanya katika sekta ya afya. Kwa hiyo wadau wengi wanachangia kitu kimoja. Kwa mfano mama na mtoto, wadau wengi wanafanya katika hilo eneo. Kwa hiyo ni vigumu hasa kujua eneo lako hasa ni lipi. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Summit ni more tunafanya advocacy, tunahamasisha, tunaelimisha na tunawapa watu information ambayo ni sahihi kuhusiana na changamoto ambazo zipo.
Na umezungumzia hapa, Temi, nitakuja kwako, kwamba kuna vitu ambavyo mapendekezo mnayopata mnapeleka katika Wizara ya Afya pengine au TAMISEMI, lakini najua changamoto kubwa sana kwenye vitu kama hivi, matatizo mtayaona na suluhu yake mnakuwa nayo, lakini kikubwa tatizo linakuwa ni fedha. Katika hiyo shughuli yenu ya kufanya advocacy, mnachagiza, mnasaidia kuelekeza watu labda fedha zitapatikana wapi? Kwa sababu TAMISEMI inaweza kusema kweli tunaliona ile tatizo, lakini tunatoa wapi pesa?
And fedha nadhani ni challenge, lakini sisi mapendekezo yetu vile vile yanajumuisha mipango kazi ambayo tayari ipo katika wizara hizi za ambazo zinahusiana na mambo ya afya. Kwa hiyo kuna tunaita Health Sector Strategic Plan 5 ambayo inaisha mwakani. Kwa hiyo nyingine itatengenezwa tena kuanzia mwakani mpaka mwaka 2030. Kwa sisi tuna mipango yetu pamoja na mapendekezo yetu lazima pia yaendane na mifumo na plani ambazo wizara imeweka. Kwa hiyo ukosaji wa hela unatokea kutokana na budget na kwa saa nyingine ndogo, lakini sisi kama Tanzania Summit tunajitahidi kufanya advocacy.
Aha.
Tunajitahidi kufanya sensitization katika jamii, kuweza kupima watu, vivyo tunatoa, tunaelimisha. Kwa hiyo ni part yetu kubwa sana katika mchango wetu katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunaamini kwamba takwimu zinasema ukiwa na wananchi ambao wanaelewa afya vizuri, una uwezo wa kupunguza 40% ya watu ambao waenda hospitali. Kwa hiyo unajua kwamba ni kwa kiasi gani afya ni msingi. Kuna watu mikono uwezo ukamtoa kabisa usipate kolera. Kwa hiyo advocacy lazima tuipe kipaumbele, nadhani zaidi hata mtu akishaanza kuumwa.
Temi?
Yeah, mnashirikiana bila shaka na wadau mbalimbali, na mojawapo ya jukumu lenu kubwa au kazi mnayoifanya ni kuhakikisha mnatoa elimu ya afya hasa kwa wananchi. Mnawezaje kupata taarifa au maoni kutoka kwa wananchi katika ngazi ya vijiji na vitongoji kule ambapo mmelenga kwenda kuwatatulia matatizo au shida ambazo wanazo haswa kuhusiana na kiafya, ili kuweza kutibu matatizo ambayo kweli wao ndio yanawasibu?
Swali zuri sana. Sisi kama Tanzania Summit ili kongamano letu linahusisha wadau wa chini kabisa, kwa maana tunaita community health workers, wale wafanyakazi wa jamii ya ngazi ya jamii. Wanafanya pia wanakuja kufanya, wanafanya presentation zao, wanaelezea changamoto na vitu ambavyo wamevifanya kwa maana ya success. Kwa hiyo sisi hatuendi kule chini kabisa kuchukua hizo changamoto, lakini tuna hao ambao tunaita kama ambassador, huwa wanakuja kila mwaka, tunawalika na wanatoa mapendekezo yao kuwakilisha jamii ambayo wanafanya kazi.
Unaposema kwenye taarifa hii ya kwako ni unasema ni mnataka kuwa sehemu ya vuguvugu la kusukuma ile mipaka ya kiafya mpaka katika sekta ya kiafya. Inakuwa unamaanisha nini mnaposema hivi?
Kwa maana ya theme.
Ndio.
Well, jitihada zimeshaanza na hata mipango tayari ipo ya serikali kuhusiana na jinsi gani tunaweza tuka promote sekta binafsi ya afya kuweza kuhusiana na sekta binafsi na kuhusiana na sekta ya umma.
Ya afya. Yeah.
Kwa kuwa imeshaanza, sisi tunasema tuna ignite, tunatoa ile chachu sasa. Haya majadiliano yaendelee na yawe na nguvu zaidi. Na ndio maana tukiona kwenye mkutano wetu wa mwaka huu tumealika watu kama Sanofi ambao ni wanatoa madawa ya afya, kuna Roche ambao pia wanatoka wanafanya madawa international. Kwa tuna international wengi sana ambao tunawaita ili kuweza kuona tuna gap wapi katika sekta ya umma ili sekta binafsi iweze kuingia. Kwa hiyo ni sisi ni tuna kama vile tunampiga teke chura teke.
Mnamuongezea mwendo.
Tunaongezea mwendo.
Kwa nini Zanzibar?
Kwanza kabisa hii ni tumefanya miaka 10 hapa bara, Dar es Salaam na Dodoma. Lakini vile vile msukumo umetokea kutokana na Rais Mwinyi alifungua mwaka jana mkutano wetu, na wakati kabla hajaondoka tukaomba kwamba mwaka huu tuende Zanzibar, na kwa kweli tumeshindwa tukaona ni vyema kuweza kuitikia kauli ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana tuko Zanzibar, lakini kwa kweli mwitikio wa Zanzibar umekuwa mzuri. Tulikuwa tuna wasiwasi na venue, lakini kwa kweli mwitikio umekuwa mzuri na tumepata makaribisho mazuri. Wizara ya Afya Zanzibar pamoja na Wizara ya Trade ambayo inashughulikia na ule ukumbi wametusaidia vitu vingi sana, tunashukuru.
Hebu tuambie sasa mkutano wenyewe kwa kifupi kabisa, nani anafungua na siku ya kwanza mtazungumzia nini, siku ya pili mtazungumzia nini, na siku ya tatu mtazungumzia nini, na nani mtafunga?
Mkutano unaanza tarehe 1 kwa maana siku ya Jumanne wiki ijayo. Atakaye mgeni rasmi tunategemea awe Mama Samia, alisha confirm. Kwa hiyo tunategemea aje kufungua mkutano huu mkubwa kabisa na viongozi wengine, mawaziri kutoka wizara za afya zote na pamoja na visiwani.
Na makatibu wakuu, kuna madirekta na watu wengine ambao tumewaalika. Siku ya kwanza tutazungumzia hasa mambo ya PPP kwa sababu nataka tukizungumza Mheshimiwa Rais pia awepo, aone umuhimu wa private sector kuengage na public sector kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Tumealika pia watu mbalimbali, watu wa World Bank, watu wa WHO wapo na UN coordinators wengi wapo pamoja na mabalozi. Kwa hiyo siku ya kwanza tutakuwa na majadiliano, hasa majadiliano yatatoka kwenye sekta, kwenye taasisi za umma zaidi, kwa maana ya PORAJ, TAMISEMI, Wizara ya Afya Zanzibar na Visiwani, pamoja na bara, lakini vile vile taasisi za kidini BAKWATA, mchango wa BAKWATA pia utakuwepo, watazungumza pamoja na Christian Social Services Commission, CSSC watakuwepo. Kwa hiyo taasisi zote za kidini zimealikwa na zitatoa mchango wao, zina forum.
Wadau wengi kutoka sehemu mbalimbali, eh?
Ni kweli. Kwa hiyo siku ya pili kutakuwa na majadiliano mengi sana ya taasisi mbalimbali. Taasisi hizi ni kuna AMREF, kuna Jhpiego, kuna Pathfinder, kuna au Sanofi, kuna Roche, kuna Girl Effect, ni wengi kama 42.
Yeah.
Wote hawa tutakuwa na parallel session 5 zinaenda ni parallel. Kwa hiyo sio chumba kimoja, maana yake sasa kila mtu anaweza akajigawa kutokana na topic ambayo unataka kuisikiliza. Unakuja kutoa maendeleo ambayo wanafanya kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Wanakuja kutoa matokeo ambayo wamekuwa wakifanya kwa muda mrefu. Lakini vile vile kutakuwa na session nyingine za vijana. Kuna tunaita Youth Congress. Tumeweza kupartner na PEPFAR Tanzania kuweza kuandaa jukwaa la vijana kwenye mambo ya HIV AIDS. Kwa sababu takwimu ambazo zimeonekana mwaka jana ni kwamba maambukizi bado yanaendelea kwa vijana ya HIV. Kwa hiyo na kwa wameona ni vyema tukajua changamoto zao wao vijana, sio sisi wazee tukakaa tuka discuss mambo ya vijana, lakini sasa tukaona ni muhimu kuwaita vijana zaidi ya 120 waweze kujitathmini na kuona wanahisi vitu gani ambavyo vinakwamisha kwa maana maambukizi yakaendelea kwa vijana. Lakini pia tunatoa zawadi, tuna zawadi nyingi sana. Tuna zawadi za sekta ya afya kwa maana kuanzia nesi, madaktari, mafamasia, lab technicians, hata community health workers, dentists, wote wafanya vizuri.
Kwa wale waliofanya vizuri au?
Wameshakuwa voted, wamealikwa, kwa hiyo watakuja kupata zawadi zao na fedha kidogo ya kuweza kuja. Lakini vivyo kutakuwa na zawadi ya Dr. Mwele Malesela ya mambo ya research kama tuzo ambayo tumeshirikiana.
Kama tuzo hiyo. Ndio inaanza mwaka huu au mwaka jana?
Ilikuwa toka mwaka jana. Tunashirikiana na diaspora ya Marekani kuitoa hiyo tuzo. Tutakuwa na mambo ya social event siku ya pili kwa maana ya cocktail na muziki wa taarabu. Vitu vingi vitakuwepo. Nadhani Kikeke hautakosa.
Hapo sasa itabidi nije, eh?
Siku ya tatu kutakuwa na sessions zitaendelea ambazo zitakuwa na taasisi mbalimbali ambazo nashindwa kuzifahamu zote, lakini nyingi. Lakini ni mazungumzo yataendelea pamoja na Mheshimiwa Rais Mwinyi atakuja kufunga mkutano.
Mikutano 10 yote iliyokwenda, unajisikiaje kuwa sehemu ya kitu kikubwa hiki unaweza kuita hata cha kihistoria?
Ni kweli ni mapambano ambayo ni makali sana, na hasa ukiwa na mikutano ambayo unategemea wadau waweze kusupport. Kwa hiyo tumekuwa tukikua taratibu sana. Nakumbuka mwaka wa kwanza tulikuwa na watu 200 mpaka sasa tunasema 1500, basi ujue ni progress kubwa.
Hongera sana.
Na wadau wameweza kuielewa, maana uelewa nao pia ni kitu kingine. Kwa hiyo wadau wengi wa private wameweza kuelewa kwamba ni kitu cha msingi, na sasa hivi tunajivunia kwa sababu tunashirikisha nchi nyingi ambazo washaanza kutambua na wanakuja Tanzania kwa ajili ya kujionea wenyewe.
Dr. Chilo, tunashukuru sana na bila shaka yoyote Crown Media itakuwepo kwenye mkutano huo, na nadhani katika siku hizo tatu tutajadiliana zaidi, tutazungumza zaidi kuhusiana na masuala ya msingi kabisa ya afya na sekta binafsi.
Nashukuru.
Lakini vile vile tutakuwa tunategea sikio na kutegea macho zile cocktail ambazo umezitaja
Na mziki wa taarab.
na muziki wa taarab. Nashukuru sana kwa kuweza kuja kuona kwenda Zanzibar kesho, sio?
Na kesho naenda Zanzibar.
Kila laheri bwana.
Nashukuru, tutaonana huko.
Tutakutana huko panapo majaliwa.
Asante.
Unasikiliza 92.1 Crown FM mubashara kabisa kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.